Wa TBC.
Zaidi ya wakazi 500 wa kata ya Murieti jijini Arusha wameiomba serikali kuwafikishia huduma ya maji na umeme katika eneo hilo kutokana na hofu ya kukutana na matukio ya uhalifu nyakati za usiku wakitafuta huduma ya maji. Wakazi hao walikuwa wakizungumza katika mkutano wa hadhara uliohudhuriwa na mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Mrisho Gambo pamoja na viongozi wa serikali za mitaa. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa ripoti kamili.
Wakazi wa kata ya Murieti jijini Arusha wakiwa katika mkutano wa hadhara kwa lengo la kutoa kilio chao kwa viongozi kuhusu huduma ya umeme pamoja na huduma ya maji safi na salama, kwa madai kukosa huduma hizo kwa muda mrefu licha ya kuishi mjini, huku wa vijijini wakifikiwa na huduma ya umeme. Baadhi ya wakazi hao wamesema kero kubwa inayowakabili ni tatizo la kukosekana kwa huduma ya umeme kutokana na kufanyiwa vitendo vya kikatili na watu wasiowafahamu kufuatia kata hiyo kugubikwa na giza nene.
Tunachotesekea sisi kubwa kero hapa Murieti maji na umeme. Tunafikiri hata umeme ukiwepo, pakiwa na mwanga wanaweza hata wakatuogopa wasikimbilie.
Tupewe ahadi ya siku kuanza kutatua kero ya maji.
Mwenyekiti wa serikali za mitaa kata ya Murieti Francis Mbise amesema vijana wengi wanakosa ajira kutokana na kukosekana kwa huduma ya umeme.
Kwa ujumla kata ya Murieti wanakosa ajira, na sehemu kubwa umeme ni sehemu pia ya ajira kwa vijana, hata kwa kuchoma magredi.
Hatua hiyo ikatoa fursa kwa meneja wa shirika la umeme nchini TANESCO mkoa wa Arusha, Gaspar Msigwa, ambaye amesema anatarajia kufikisha umeme katika eneo hilo, huku akiomba wananchi kutoa ushirikiano wakati wakipitisha njia za umeme.
Kwa nguvu ya viongozi wetu wa serikali tumeweza kupata fungu la kuweza kujenga laini na kuingiza umeme jirani na maeneo yenu. Tumekuwa tukijenga hasa pa Arusha, kuna tatizo sana la njia ya kupita umeme. Wananchi wengi tumekuwa tukijenga, wanapinga kwamba kwangu sitaki kuona nguzo yoyote, na wakati huo anahitaji umeme. Hivyo niombe mtoe ushirikiano.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Mrisho Gambo amesema swala la umeme itafanyiwa kazi kutokana na kuhitaji fedha, huku akiwaomba wananchi kuwapuuza baadhi ya wanasiasa.
Na kuhusu swala la umeme, mwenzetu wa TANESCO nafikiri tu ameweka vizuri kwamba hizi fedha kwanza hazitoki halmashauri, ni fedha ambazo zinatoka Wizara ya Nishati na Madini, na kuna fedha ambazo zinatoka Wizara ya Nishati na kuna nyingine kupitia serikali ya awamu ya tano. Kuna fedha nyingine zimetafutwa kupitia World Bank na zenyewe pia zitasaidia kuongeza mtandao wa umeme kwenye maeneo yetu.
Na hata juzi bungeni naibu waziri alinijibu kuwa zimetengwa shilingi bilioni 13.7 kwa ajili ya mkoa wa Arusha.
Pia amesema tayari kero hizo zinafanyiwa kazi ili kuhakikisha wananchi hao wanapatiwa huduma hizo muhimu. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Na